Ebane, mambo vipi tena watazamaji wa Henry Media? Mimi naitwa Mama Chuma Alex Ally 6 number kutokea Henry Media. Ebane, leo ni siku ambayo ni ya kitofauti sana kama unavyomuona mshikaji wetu AVRIIH ametingilia mavazi ya kwenda, ni mavazi fulani hivi ambayo ni amazing, tumezoea kuiona Nigeria tu peke yake, lakini leo hii tunamuona mshikaji ameyatinga. Mimi nadhani ni muda mzuri sana. Make sure umesubscribe, umelike na kucomment na kushare kwa wengine ili wakaenjoy kama utakavyoenda kuenjoy wewe. Mimi nadhani hapa ndo pale ambapo tulipangiana kuwa tutaishi na tukapangiana kuwa tutafanya. Nadhani ni muda wako sasa kwenda kuenjoy mzee wangu. Eh bana, vipi hali?
Poa, ni aje?
Safi mzee, kwema?
Fresh, mishe vipi?
Safi, kitambo mzee wangu.
I say mwanangu. Mishe tu ndo tu zinatubana bana, lakini vipi harakati zingine nasemaje?
Wewe unamshukuru Mungu. Unajua msimu huu ni kidogo kama tunaona asili ya uchangamfu kwenye mziki.
Okay. Okay.
Lakini pengine kuna wewe sasa ambaye tunakuona kidogo upo kimya, sijui tatizo nini?
Ah, mimi sipo kimya cause nafikiri toka niachie nyimbo yangu ambayo inaitwa Binadamu, sasa hivi ina wiki 2.
Na kweli.
So sipo kimya. Yeah.
Na hasa ni maana yake nini sasa wewe kuachia nyimbo afu muda sasa hivi hatukuoni tena kwenye industry?
Ah, mimi kwenye industry nipo, but unajua ili uonekane zaidi eti kuwa unafanya kazi ni hit.
Kweli.
So Mungu hajajalia kupata hit. Kwa hiyo iko hivyo. Yeah.
Inakuwa kama inatuliza.
Yeah.
Sawa. Tuizungumzie, kuna video fulani hivi inaitwa Pombe. Ni video ambayo kidogo ilishirikisha wasanii mbalimbali, japokuwa kwamba walikuwa sio wengi sana, lakini ni kama wasanii mbalimbali.
Okay.
Kuna moja kati ya story ambayo nikirudi nyuma kidogo, kuna story fulani iliwahi kwenda, kuna AVRIIH na Nyago, kuna namna hawaelewani. Lakini tukiangalia katika ile video kuna namna tena mlikuwepo pamoja pale. Hem, tuhadithie kwanza hiyo story.
Mimi na Nyago tupo sawa. Tupo sawa, tunakutana, tunawasiliana tu vizuri. So hatuna ubaya wote ule. Yeah, hapo hivyo. Na kazi ikiwepo tunafanya pamoja.
Hapana.
Yeah.
Lakini kuna namna ile nyimbo wa kushiriki kuimba.
Okay.
Pengine ungetuhadisia vipi, namna gani, vipi alishiriki video, kwa nini na ingawa kuimba?
Mimi nakumbuka sikumwahi kumuona kwenye the way tulivyokuwa tunarekodi ile audio, but siku ya kushuti Masere nilivyofika pale nikawakuta pia wao washakuwepo pale. Yeah, nafikiri wao walikuwa wanaenda kumpeleka sijui ule msanii wao wa kike.
Hivi AVRIIH Simba ni mtu wa kabila gani?
Ah, mimi ni Mbembe kabisa, babangu Mbembe, mamangu Mbembe. Yaani ukoo wote ni wa Kibembe.
Wa Kibembe.
Yeah.
Kuna namna wanasemaga kwamba kuna mshikaji na mshikaji mara nyingi anasemaga ebembe to the world.
Okay.
Kwa hiyo hiyo tunaichukuaje kwako?
Nani?
Nyago man.
Okay. Ah, ni fresh, ni vizuri. Yeah.
Ni vizuri pia unashiriki naye kwenye hiyo kauli.
Yeah. Ah, Bembe to the world. Kwa upande mmoja nipo, kwa upande mwingine sipo.
Au.
Kosi. Unajua Kibembe sijui sasa kwa nini alisema hivyo, aza anataka kumaanisha nini akisema Ibembe to the world. Labda wewe unaweza ukanielewesha hapo ndo nitoe ufafanuzi vizuri au nieleweshe kidogo pia kwa ufahamu wangu mimi.
Kwa ufahamu kwa ebembe to the world.
Yeah. Yeah.
Hem, tuachane nalo hilo, pengine naona kabisa alibezi huko.
Okay.
Hivi nani AVRIIH Simba kwa nini hapendagi mara nyingi kuweka mahusiano yake public? Watu wakajua na wakaweka kama kinga kwa ule mpenzi wake.
Yeah, ni style, ni lifestyle tu yangu ambayo napendaga na najua kesho kuna kuachana bro. So nisije nikatangaza mfano leo natangaza oya natoka na mtu fulani afu kesho tuachane. So uso wangu mimi nitauweka wapi? Siwezi taka kuyaweka mahusiano yangu public. Yeah, iko hivyo.
Kwa hiyo kuna namna pengine unaficha kwa ajili ya hilo.
Yeah.
Lakini ushawahi kukataliwa
Zamani nilikuwa napigwa nyekundu sana, lakini sasa hivi hapana.
zamani? Hapana.
Yeah.
Hivi tukisema tukukadirie kama unao wangapi mademu?
Ah, naye mmoja tu. Yeah.
Mmoja. Unadhani kwamba huyo ndo atakuwa mke kabisa au kuna namna pengine ndo anaitwa ndo ile taili ambayo inaitwa reserve kwa Kifaransa?
Ah, mimi siwezi kujua kwa sisi sijui ya kesho ni yapi.
Yeah.
Yote tumwachie Mungu.
Kifupi tu na kikubwa tunapendana. Yeah, iko hivyo. Yeah.
Kuna exclusive fulani niliwahi kuifuatilia ya Chocolate.
Okay.
Aliwahi kuongea bana katika wanaume ambao naweza nikashare nao nikaondoka kimahusiano.
Yeah.
Kuna AVRIIH. Hii ukuwahi kusikia?
Niliwahi kuiona. Yeah. Hey.
Tunaizungumziaje hiyo? Kwako wewe sasa pengine ndio hivyo.
Ni ule ni muonekano wake, ni muono wake wa kusema ya kuwa anaweza akatoka na mimi, sio kuwa anamaanisha. Maana nilifuatilia swali aliulizwa sijui mwanaume gani hapa msanii, I think unaweza ukadate naye. Akanitaja mimi kwa aliona vigezo fulani vipo, lakini hajamaanisha kuwa tunaweza tukadate. Alisema tu ya.
Alisema lakini kuna ile namna gani vipi ingekuwa namna gani vipi unaishi naye?
Yeah. Ni mwanamke mzuri pia ana tuseme ana vigezo vyangu ambavyo napendaga. Kwa hiyo naye ni mwanamke mzuri. Yeah.
Aliwahi kudai kwamba hamtaki Obio bana.
Okay.
Na Obio bana, kama uliwahi kuona waliwahi kufanya chochote wakaogeshana, lakini kuna namna ilienda tena kwamba hamtaki.
Waliogeshana?
Labda hiyo ukuwahi kuiona?
Sijawahi kuiona.
Na waliwahi kufanya kitu kama hicho.
Okay.
Lakini sasa hivi nasikia mapenzi yao kuna namna shetani ameshaingilia katikati.
Kawaida mapenzi hiyo. Lazima tu.
Ndio kitu ambacho kitaki wewe.
Yeah, mimi sitakaji. Kuweka mambo public hivyo, afu kesho tunachekana bro. Yeah, iko hivyo.
Na wewe hutaki sasa hicho kitu.
Sipendi haya mambo. Yeah.
Sawa. Labda wanawake gani ambao pengine ukikaa nao unawaelewa kwa uharaka zaidi, hata wakiwa ma video vixen, ukikaa nao kwenye location hivi unamuelewa mwanamke huyu yuko vizuri.
Zewe ambavyo anaishi au vipi sielewa.
Yaani kuishi ile na muonekano pia.
Okay. Yaani unataka kumaanisha demu ambaye nampendaga, yaani nikimwona navutiwa naye. Mwenye tabia zipi hivi hivi.
Na vitu kama hivi.
Okay. Mie hadi nimpende demu. Kwanza awe mzuri.
Hapo sasa.
Pili awe mrefu. Cha tatu naangaliaga miguu imekaaje.
Miguu inashawishi pia.
Kwa akiwa na hivyo basi ninapita naye.
Pita naye.
Yeah.
Wanasemaga bana, ukiwa mrefu una saizi zako fupi fupi za mademu.
Okay.
Hiyo kwako imekaa vipi?
Mi siwezi kaongelea hivyo, I mean hapo zaidi tuseme ni feelings I think, na pia najua nishatoa vigezo vyangu. Hivyo ukiwa navyo nikiviona tu basi napita.
Una. Sawa.
Yeah.
Jamani, tuwataarifu wanawake wale ambao kidogo alowataja mzee mkubwa hapa.
Okay.
Anataka warefu saizi fulani hivi za kwenda ambazo akiziona hivi namna gani zinamshawishi.
Yeah.
Sawa. Tuizungumzie na hii pia. Kwa sasa hivi wanadai wasanii wameshuka viwango fulani hivi vya kwenda sana, viwango vya chini, na kuna wengine baadhi wameanza kuwa walokole, akiwemo Dr.
Okay. Okay. Okay.
Gwiji sasa hivi anajiita sijui mtumishi nani huyo, na pia alishirikiana na Nyago kuimba hiyo nyimbo yao sijui inaitwa Amina.
Okay.
Pia nadhani ni hiyo namna yote ya kuokoka hiyo.
Okay.
Kwa nini sasa watu wasanii wanaanza kwenda hivyo?
Kuokoka ni vizuri kwa upande wake. Yeah. Na pia kuokoka bro, sijui nitaongelea vipi sana kwenye swala hilo la dini pia, ila kiufupi mi siwezi nikawaongelea za kuwadisi kwenye hilo swala. Kiufupi wamefanya vizuri, wao wanajiona wako sahihi, waende wafanye hivyo tu, ya, iko hivyo.
Wafanye hivyo.
Yeah.
Hivi unahisi nini katika ile aloifanya Nyago kwenda kushare nyimbo ya Amina kwenye masuala ya dini?
Okay.
Unahisi nini? Ni kuto kujua ndio hivyo idea ya utunzi imefika mwisho, aidha kuna namna anaiga?
Hapana, sio kuiga, but sio sababu unaimba nyimbo za hizi zetu ambazo watu wanasemaga ni za dunia ndio ushindwe kumwimbia Mungu. Mungu ni lazima watu watamwimbia. Kwa hiyo haizuiliki, sijui usimwimbie Mungu kwa sababu unafanya hivi, no. Nikipenda hata mimi hapa hivi nitaimba nyimbo ya Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo.
Kuna miaka fulani hivi ya nyuma, kuna True Music pamoja na Grand Music ilikuwa ni ya moto sana.
Okay.
Nadhani ilifika hadithi kwamba huyu azungumzi na huyu na huyu azungumzi na huyu. Ile ilituletea picha kusema kwamba hawa washikaji kuna namna wanabifu. Nadhani hicho kitu kilijulikana sana. Lakini baada ya nani Nyago na nani Dalton Gwiji kuokoka, wa kwanza kufanya naye nyimbo alikuwa ni Nyago.
Okay.
Hiyo tu ya hadithi yaje kwanza?
Hapo mimi sitoiongelea.
Kwa nini sasa?
Sina muda wa kuongelea hilo swala.
Kwa mtazamo wako.
Yeah.
Sawa. Hivi unadai kwamba wewe na ule mshikaji una beef? Kuna namna fulani iliwe kwenda nyuma, jamaa ilalamika sana status.
Nani?
Nyago.
Amelalamikaje?
Bana, namna gani vipi nyimbo niliifanya, tulifanya kwa mbinu zote, tulifanya kwa material ambayo ni ya juu sana, lakini mshikaji alifuta.
Anataka kumaanisha mimi. Lini alifanya hivyo?
Ni nyimbo cheza kama una deka deka.
Nafikiri hayo ni mambo ambayo yashapita kitambo sana. So sio vyema tuendelee kuyaongea kosi. Ni mwanangu, tunaongea vizuri. So kukumbusha yale vitu, vile vitu vya zamani sometimes sio vizuri.
Tunawasha moto.
Anafikiri labda bado una hasira naye, so sio poa. Yeah.
Kuna namna yote unaweza ukawa na bifu ya mziki ukaileta kwenye maisha ya kawaida.
Mziki kwenye, I mean beef kwenye mziki ni maisha ya kawaida tu. Nafikiri tukiwa na wewe kwenye beef hiyo ni biashara bro. Unajua?
Biashara kweli.
Yeah, so ni maisha ya kawaida. Beef ya kwenye mziki inaweza ikawa tu ni ya maisha hivyo ambavyo unataka kwenye kumaanisha iko hivyo.
Sawa.
Yeah.
Kuna ile wanadai kwamba AVRIIH Simba ni mtu fulani hivi kidogo uwaga ni binafsi.
Okay.
Wa kuto nyimbo zake mara nyingi zikisema kwamba zipigwe location zake ni za kutafuta mwenyewe, afu ni location kidogo zinaenda kubwa kubwa.
Okay.
I mean location anazozifanya yeye hakuna msanii mwingine pia anakuwa anazifanya. Kwa mfano kama kumuiga, aidha kumuonyesha bana namna gani vipi ichukue ile take uliyoichukua kwenye nyimbo ile pale.
Okay. Okay.
Hicho kitu kimekaa vipi kwa?
Kwenye usanii ili uzidi uendelee ku maintain game inabidi uwe creative. Yeah, iko hivyo pia. Lengo sio kuishia hapa, tunafanya vitu ambavyo labda vinaweza vikatusongesha mbele. So ndo tunaendelea tunagusagusa popote pale, lakini nafanya tu kama wao.
Nafanya kama
Iko hivyo. Yeah.
Unajua na yote chini ukamuelekeza pengine achukue shoti zako za location ambazo pengine huwezi ukazirudia.
Okay.
Uliwe kuzifanya lakini huwezi ukazirudia, lakini kutokana na idea nyimbo yake unavyomsikia mbele yako unamwambia bana, tafute nyimbo yangu fulani hivi kapige pale, kama pale.
Ufanye kama ile. Yeah, ni idea nzuri, lakini sidhani kama hata huyo mtu ambaye nitamwambia hivyo atalipokea kosi. Kwenye industry au hususan ya muziki inabidi ubunifu.
Kweli.
Unajua kitu nishawahi kukifanya, sio vizuri tena nimpelekee mtu.
Hiyo tabia zamani ilikuwa haipo. Ya eti mtu aanze kuposti audio alafu ndo ifuatie video.
Okay.
Hicho kitabia kilitoka wapi?
Tunaangalia wenzetu ambao wametuzidi wanafanyaje. Sasa hivi watu wanatrendisha nyimbo tu kufuatana na audio tu, yani unakuta video itoki.
Na audio ni kweli.
Iko hivyo. Kwa tunafanya sababu wengine wanafanya. Yeah.
Lakini kuna ile namna gani ukiangalia hata kwenye tukimchukua Diamond anaweza akaposti audio lakini hiyo audio isitolewe video.
Okay. Aha.
Na kuna ile bana amekuja moja kwa moja ameanza na video. Sasa hiyo tabia tumeiiga wapi?
Kwa sasa hivi ni mara chache sana, but pia Diamond akiana uhakika tu akiifanya hivyo sote tutampata hivyo.
Yeah, kweli.
Iko hivyo.
Yeah.
So kwa sasa hivi tunamuona kwanza kabisa ana focus na audio, sio Diamond tu, hata wa Nigeria wako hivyo.
Kweli.
Wana focus sana na audio, afu mwisho wa siku wanakuja kutoa video, iko hivyo.
Video.
Kwa hiyo tunawafuatilia wale ndio watu ambao wameshinda, kwa inabidi tuwafuatilie. Yeah.
Ushawahi kukaa chini ukafikiria kutoa remix ya msanii
Yeah.
kama hivi?
Niliwahi kupenda kufanya remix ya nyimbo ya Emoda, watu wanataka niseme. Yeah, ile nyimbo nilikubaligi nikatakaga nifanyie remix. Yeah.
Ukataka sasa, yani kuna hiyo kutaka ukataka lakini ukufanya.
Okay. Alienda Ulaya. Ikawa ngumu sana. Yeah.
Nini hasa na ile nyimbo ulitaka wewe uifanyie, aidha yeye ndo alitaka mfanye?
Mimi ndo nilitaka sasa tuifanyie. Yeah.
Ili wapi tulifeli sasa?
Kosi alienda Ulaya. Yeah, kwa ikawa ngumu. Yeah.
Lakini video
Kipindi kile alikuwa ameshaanza kuwa busy. Yeah.
So nikaona viende hivyo, alafu wakati umeshapita sana, sometimes naona umeenda vile na imeisha nguvu ni. Kwa hiyo hamna budi tena ndio ifanyie.
Kweli.
Iko hivyo.
Mara nyingi nyimbo zako hazihitajiki kolabo.
Okay.
Hiyo ni kwa nini?
Yeah, hiyo kweli. Ila kolabo zipo nitafanya, lakini sio sasa hivi cause kwenye kufanya kolabo inabidi unaangalia utafanya nini na kinaenda wapi. Yeah. Kwanza kufanya kolabo unaangalia mtu tunaendana, tunafanyaje kazi, inaendaje, tufanye vitu gani. Kwa hivyo vyote vitu nafanyaga nikija kaa chini nafikiria. Sometimes inakuwa ngumu kufanya collaboration au kumwomba mtu collaboration hapa ya iko.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kwa sababu nyimbo hairuhusu kolabo, aidha ndo hivyo uwezi.
Kwanza collaboration na ni gharama ipo hapo. Yeah, so inabidi kujipanga, sio vitu vya kukurupuka. Yeah.
Kuna ile tunaweza tukawa sisi wote ni wasanii ambao tuna brand.
Okay.
Kuna ile bana, ili tufanye collab, kuna namna tunaweza tukakaa chini tukaongea tukayatengeneza.
Okay.
Tugaramie kwanza video na audio, alafu masuala hiyo ya hela ya kubagini namna gani vipi ni baadaye. Huoni kama hicho kitu kinawezekana?
Yeah, kinawezekana. Pia na sababu nyingine sio kwangu tu, na wasanii wengi wote wa hapa kwenye kumwomba mwenzake collaboration inakuwa ngumu kufatana na hali ya ule msanii mwingine ambaye atamuonyesha. Unakuta mimi na brand yangu, afu na kuomba collaboration unanivimbi, unaniona kama vile mimi sio kitu.
Unavimba.
So hiyo inakuwa ni sababu nyingine kubwa sana ya kunifanya nisiombe mtu collaboration cause nahofia kuonekana kwako loko. Iko hivyo. But zamani nilitaka nianze kufanya nani collaboration, ila niliona vinadharau, mtu anakudharau kwa kitu ambacho yani unashangaa unataka tunatakiwa tufanye kazi ziende, lakini mimi nakuja kwako unaniona loko. Tunaanza kuwasumbuana sumbuana, so vitu kama hivyo mimi nikija kuvichunguza sipendagi kufanya collaboration hapa home. Yeah.
Tukikaa chini sasa, binafsi yako hamna yoyote mwenye kuomba collab?
Ni wengi sana, wengi. Yeah.
Hatuzioni mzee wangu hizo nyimbo.
Shida ni hawafanyi vitu ambavyo napenda. Yeah.
Na ili sasa wavifanye sasa ni vitu gani?
Okay.
Pengine ndo hivyo hujawaambia kabla hawajakufikia.
Yeah, na sio kama nadharau, no, but unajua brand inajengwagwa na mtu mwenyewe. Sidhani kama mtu fulani atakuja kunijengea mimi brand.
Niwe.
Yeah, mi mtu akitaka kufanya kazi na mimi, mi nipo. Kwanza hela iwepo mbele.
Hapo sasa.
Pili na afuatane na masharti ambayo nitamwambia. Sasa hayo masharti ndio inakuwa ngumu. Kwa hiyo
Unakuwa kama mganga.
yeah.
Ni masharti gani hayo ambayo yanakuwa ni magumu?
Masharti yangu kiufupi sio public, ila kama unataka kazi na mimi basi nitakwambia masharti yangu haya haya.
Haya.
Iko hivyo.
Unajua kuna ile bana aliwahi kuongea na kuna ile aliniambia.
Okay.
Tunakuwa kama tunabishana.
Yeah.
Bana aliongea, mbona aliongea kitu kidogo?
Okay.
Iweje tu ashindane na wewe? Yaani bana nimeenda kuongea na AVRIIH, AVRIIH nimemkuta bana masharti magumu.
Okay.
Mbona AVRIIH siku ile kuongea hivyo? Na aliongea vitu rahisi sana. Wewe ulishindwa.
Mimi naweza nikakujibia poa, tutafanya.
Tafanya. Yaani hiyo ndo imetoka.
Tutafanya. Kwa hiyo ukijiongeza mfano unakuja kwetu. Kwa hivyo nitaona kabisa huyu mtu. Okay.
Hiyo video gharama gani ambayo ilikutoka pale?
Yeah, gharama yote kabisa inaweza ikafika hata milioni 3. Yeah.
Yaani hapo ndo ile bidii ya shuta ni na nini na
Shuta hapo, vaji pia, usafiri nini, vyote vipo hapo. Milioni 3 ya.
Hiyo video ilifanyika wapi?
Da. Yeah.
Kwa hiyo ni video ambayo ilikosti sana.
Wa ilikosti mwanangu sana.
Ulihisi nini kwenda kufanyia video mjini?
Ni creative tu pia na tunataka kubadilisha mazingira afu idea sio kufikia hapa, labda Mungu anaweza akajalia tukafika mbali, so ndo tulitaka tuvuke boda.
Tuvuke.
Yeah, iko hivyo.
Kwa hiyo harakati ya kuvuka boda ni ikaenda kukosti.
Yeah, inahitaji moyo. Mziki tu unahitaji moyo. Sio hadi da, hata hapa unahitaji moyo. Yeah, iko hivyo.
Nilikutana na Tolo, kuna interview fulani tuliyofanya naye. Akaongea kwamba katika wasanii ambao ni changamoto location ya AVRIIH.
Okay.
Ni kweli?
Mimi huwa sipo changamoto sana kihivyo, but mimi natakaga mambo yangu baba yatoke sahihi kama ninavyopenda. Kwanza mbele ya kuanza location na kushuti tunakaa chini, blaza ni hivi, tunashuti hivi, hela ni hizi, safi natoa. Kwa kitu fulani kikikosa baba, hapa mimi sikuelewi. Au hela irudi ya ile sehemu, au kabisa ufanye chini juu tu ni shoot ile sehemu nyingine. Mimi sitaki tuishapanga hivyo hapo location mambo mengine mengine hapo marahisi rahisi, mimi vitu virahisi rahisi pendi.
Utajisikiaje pale ambapo Tolo nani watu wanasema kwamba Tolo waga anapendelea video zako mara nyingi?
Sio kupendelea, ni the way utakavyopanga tu. Mimi ni mtu ambaye sitakagi vitu virahisi kama nilivyosema. Ya, tunataka tupo kwenye mashindano na tunafaa vitu ili tushindane vizuri. Kwa hiyo inatakiwa unapanga kabisa hivi tufanye hivi tufanye hivi, pia iko hivyo ya.
Katika video ambazo zinatoka kwa quality nzuri na video zimetulia, waga ni video zako ambazo amezifanya Tolo. Lakini kuna namna nyingine unaweza kukuta video nyimbo ya mtu quality haitoki vizuri yani. Hii waga imetokana na nini?
Ni upangiliaji kama nilivyosema, inabidi upangilie kwanza mwenyewe, unaona video yako kichwani, unataka iwe hivi iwe hivi. Yeah, so tunatafuta location kalikali iko hivyo. Na kama hujatafuta location pia sifikiri kama hizo color hata za kamera zitaweka video yako vizuri. Yeah, iko hivyo.
Kuna hatua yote ambayo waga unamwambia tu niwekee color ile ile uliweka kwenye nyimbo ya kwanza?
Hapana, mimi sitakagi color ya video fulani irudie kwenye color nyingine. Aya, nachukiaga sana. Na nitamwambia yani, oya mimi sipendi color. Sema shida huku kwetu madirector sio ma creative wa kutafuta color nyingi. Unakuta anabaki na ile ile color moja tu, color moja video hii video hii, unakuta hakuna utofauti na video ya mtu fulani. So iko hivyo pia, hiyo ni ngumu sana hapa kwetu, inaturudisha sana nyuma kihivyo.
Kwa hiyo inatakiwa mkae nao chini, mnakuwa mnawaelekeza.
Yeah, iko hivyo.
Sawa. Pengine ungetamani ukiwa na shoot na director, ungetamani achukue kiwango au talent ya msanii gani, ya shooter gani hapa Tanzania?
Mimi masuala ya udirector sijui sana, au tuseme sijui, but tunaangalia wenzetu wapo wapi na sisi basi tuwafikie, at least tuwafikie. Kwa hiyo hivyo, so naanza kusumbua, mimi nataka video kama yani kama ya fulani. Iko hivyo.
Okay. Ina maana pia ni umetanguliza material yako.
Yeah.
Bana, labda tumalizie sasa. Kwa hili pengine kuna wale ambao wanakutazama dakika hii wa fans wa Henry Media, pia wafuasi wako, pengine kuna chochote cha kuwaambia.
Okay. Kifupi nawapenda pia wale wasionijua, mimi naitwa AVRIIH. Instagram naitwa official AVRIIH. Naomba support yao, nawapenda sana. Pia wasikose kusubscribe kwenye channel ya Henry Media. Nafikiri tutazidi kuwa pamoja sana sana, sisi watoto wenu, wadogo zenu, tunaomba sana support.
Sawa.
Yeah.
Unajua zamani kulikuwa kuna AVRIIH na Ave.
Okay.
AVRIIH na Ave.
Okay.
Sasa hivi na V.
Okay.
Hem, tutofautishie hapo ilikuja.
Zote jina zangu, but kuna meneja wangu fulani niliwahi kukutana naye akaniambia jina la, na sio huyo tu meneja, pia nishawahi kupata nani hizo comment nyingi sana. Ave Simba, Ave Simba, no, sio jina nzuri. Nika AVRIIH. Yeah, mimi nikakuja kuiona pia na sound vizuri. Nikasema fresh mnyadi.
Tuishi naye. Okay. Bana, mimi niseme asante sana kwako wewe ambaye tulikuwa naye kuanzia mwanzo ule mpaka dakika hii hapa. Niseme asante sana kwako na asante kwa yule ambaye amesha subscribe channel yangu ya Henry Media. Mimi naitwa Mama Chuma Alex Ali 26 number kutokea Henry Media.